Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-ardha was-samawati wa jami'a ma fihima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu waliyul mu'minin. Wa ashhadu anna sayyidana wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam huwa khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha. Salla alayka Allahu ya alam al-huda. Wassalatu wassalamu ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Salawatu rabbi wa salamuhum alayhim ajma'in. Warda Allahumma an ali baiti rasulillahi at-tayyibin at-tahirin wa ummahatul mu'minat azwajihi at-tahirat wa sahbihi al-awfiya wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Radhiyallahu anhum wa anna ajma'in. Amin. Waumini matukufu, tunamshukuru Mola wetu wingi wa kumshukuru, mtukufu mkwasi, msimamizi wa vyote, muumba wa kila kilicho juu ya ardhi na mbinguni. Allahu subhanahu wa ta'ala anahimidiwa na kushukuriwa na viumbe vyote. Na vile vile tunamtakia rehma na amani mtume na mjumbe wake wa mwisho Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie yeye pamoja na manabii na mitume waliotangulia, na Mwenyezi Mungu awe radhi nasi sote tunaomfuata. Leo biidhnillah ni mwanzo wa utangulizi, prelude wa ilm at-tafsir, na title au kichwa cha utangulizi huu tutakiita Kunuz al-Quran, yani hazina za ilmu ya Qur'ani. Qur'ani ni kipawa kikubwa au ni kipawa cha pekee ambacho mwanadamu hana budi nacho juu ya ardhi kuliko kila kitu mbinguni na juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani hakuna zawadi na hazina aliyoitoa kubwa na nzuri na yenye manufaa kama Qur'ani. Sasa inatubidi sisi kama waumini Waislamu, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mnasaba wa kujua umuhimu, malengo na siri ya kufunga Ramadhani. Mnasaba wa Ramadhani ni kwa sababu mwanzo Qur'ani ilianza kuandikwa. Pili, mnasaba wa Qur'ani ni sababu katika Ramadhani ndio Qur'ani ilianza kuteremshwa na kutekelezwa. Na jambo la tatu, Qur'ani vile vile ilikamilika katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hivyo saa na siku na mwaka na mwanzo na mwisho wa Qur'ani mnasaba wake ni Ramadhani, na lazima tujue siri ya Ramadhani. Kwa hivyo insha Allah kuanzia kipindi hichi kwenda mbele, insha Allah kila siku kwa muda wa kama nusu saa tutazungumza mada muhimu. Leo nitatoa mfano wa Kunuz al-Quran, hazina. Sisi twafunga, lakini katika kufunga kuna mipaka yake, katika kufunga kuna nguzo zake, katika kufunga kuna matakwa yake, na katika kufunga muhimu zaidi kuna ilmu yake. Kusikia ni ilmu kubwa, lakini kusoma ni ilmu kubwa zaidi. Sasa natoa mfano katika Ramadhani, kitu ambacho tuanza Ramadhani, kwa sababu katika Ramadhani nzima na katika Qur'ani nzima tuwapata aya za kufunga katika Qur'ani ni nne peke yake. Aya 183, aya 184, aya 185 na aya 187. Aya nne hizi ndio sharia, ndio mipaka, ndio nguzo za kufunga. Na moja katika ibada, moja katika nguzo rukunu za Uislamu ni kufunga. Sasa tukitaka kujua kufunga lazima tujue safari ya kufunga. Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya 185 katika Suratul Baqara, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hapo pana sharuti la kuitukuza Ramadhani mpaka kuitambua kwa kuangalia mwezi. Sasa insha Allah kuanzia kipindi kitakachokuja tutafafanua mwezi, kwa sababu siri ya Qur'ani, malengo ya Ramadhani ni kujua maagizo yake, ni kujua vipi kuitekeleza. Kufunga hatufungi kiholela, kuna siri zake, kuna manufaa yake na kuna matakwa yake. Sasa leo insha Allah natoa mfano aya 189 Katika Suratul Baqara ambayo ndio sura tutaishika kwa muda wa kama wiki moja au mbili kuangalia kila kitu katika sharia. Katika Qur'ani nzima maswali ni 14. Swali la kwanza ni kuhusu Ramadhani. Saidina Abbas au Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema Waislamu ilipokuwa inateremshwa Qur'ani ni watu pekee waliomuuliza Mwenyezi Mungu maswali machache. Sisi tumemuuliza maswali Mwenyezi Mungu 14 yakajibiwa vizuri kwenye Qur'ani, na ndio nguzo na vikao vya maisha yetu yote. Rules of law, jurisprudence of law. Jambo la kwanza, tuangalie swali la kwanza, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu mwezi. Sisi Waislamu tuwafuata hijiria, lakini tuangalia tarehe zetu kwa kuangalia mwezi. Sasa huu mwezi umefafanuliwa katika aya 80 katika Qur'ani. Vipi Qur'ani imezungumza mwezi? Vipi Qur'ani imezungumza science? Vipi Qur'ani imesharutisha Ramadhani? Hili ndilo jambo ambalo tutalifafanua katika kipindi kitakachoanza katika siku mbili tatu zijazo kwa muda wa nusu saa kila siku inshallah, ili tujue Ramadhani, ili tujue malengo ya Qur'ani, ili tufahamu dini yetu, ili tuwe katika hali ya utulivu na furaha na matumaini. Hatufai kuishi kiholela. Ramadhani imalizike na hatujui manufaa yake, Ramadhani imalizike na hatujui faida yake. Tutakuwa minal khusrani almubin, tutakuwa wenye hasara kubwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza kauli njema na kuifuata. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa qaiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha. Salla alayka Allahu ya alam alhuda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.